Bundesliga na DW. Naam, karibu sana mtazamaji katika Bundesliga na DW, tukiangalia vizuri vinavyoendelea hivi sasa katika upande wa maandalizi kule nchini Ujerumani katika ligi ya Bundesliga, ligi ambayo imekuwa ikiwa na sifa kubwa ya kutengeneza na kupika vipaji vingi sana. Ujerumani niko na Bruce Amani, tutaangalia swala la usajili katika timu zote, lakini pia siku chache kuelekea msimu mpya. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu, najua mtazamaji pia ungependa kufahamu, kitu gani kizito kinaendelea katika upande wa usajili mpaka hivi sasa. Bruce Amani, hebu tufahamishe hali ya usajili wa klabu za Bundesliga mpaka hivi sasa.
Asante Hosea hapo Dar es Salaam.
Naam.
Kwa kweli sasa hivi shughuli ya usajili inaendelea, vilabu vinajiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya, na tayari tunachoona ni kwamba timu kadhaa zipo sokoni. Bayern Munich sasa hivi inashughulika kumtafuta beki ambaye anawindwa pia na vilabu vingine vikuu Ulaya, na mzungumzia Matthijs de Ligt ambaye ni mchezaji wa Juventus kwa sasa, lakini vyombo vya habari vinasema kwamba Bayern wanamuinda pamoja na klabu kama vile Chelsea. Na hapo Ujerumani vyombo vya habari vinasema mkurugenzi wa spoti wa Bayern Munich anaitwa Hassan Salihamidzic alisafiri kwenda Turin kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mabosi wa Juventus, na vyombo vya kule Italia vinasema kwamba mchezaji huyu anatazamiwa kuondoka katika klabu hiyo baada ya kuitumikia kwa miaka mitatu, licha ya kwamba mkataba wake utakamilika mwaka 2024, lakini anataka kuondoka, na wakala wake pia mwishoni mwa wiki amekuwa Turin kwa ajili ya kufanya mazungumzo na vilabu ambavyo vinamuinda ikiwemo Bayern, ambao katika nafasi nzuri sana ya kumleta katika dimba la Allianz Arena dogo huyu wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 22. Kwa upande wa Dortmund ni kama walikamilisha biashara mapema mapema, kwa sababu sasa hivi wamefanya usajili wa wachezaji karibu 7 katika kipindi hiki cha dirisha la uhamisho, na inaonekana mkurugenzi mpya wa spoti anaitwa Sebastian Kehl hachezi na mtu ama hacheki na mtu, kwa sababu anataka mambo yafanywe mapema kabisa, timu ipate nafasi nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kuwawinda Bayern katika msimu ujao.
Naam.
Tayari wamepata mchezaji ambaye nitazungumzia baadaye kidogo atakayejaza pengo la Erling Haaland, lakini sasa hivi wanafanya mazoezi ya kabla ya kuanza msimu. Timu nyingine ambayo labda tumeona ikifanya usajili ni Union Berlin ambayo imejaza pengo la Taiwo Awoniyi ambaye alihamia Nottingham Forest ya Premier League ya England, ilipandishwa daraja msimu huu na imefanya usajili ambao bila shaka ni muhimu sana wa kumleta mshambuliaji mwingine kujaza nafasi hiyo ambaye anatokea kule katika ligi ya Young Boys, klabu ya Young Boys kule Sweden. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo tunashuhudia kwa sasa.
Naam. Katika moja ya taarifa ya usajili ambayo ilikuwa inawavutia watu wengi ni Sadio Mane kwenda Bayern na ikatiki. Taarifa nyingine ilikuwa ni Cristiano Ronaldo kwenda Bayern. Bayern wakajiondoa, wakajitoa kabisa kwamba muhitaji. Lakini sasa Cristiano amethibitisha anaondoka Manchester United. Wakati huo taarifa ya kwenda Bayern imeshaondolewa. Wameipokeaje mashabiki wa Bayern Munich?
Hosea, suala la Ronaldo kujiunga na Bayern Munich sasa hivi limepoa kidogo, halipo tena midomoni mwa mashabiki wa Bayern, na hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari na katika tetesi za hapo Ujerumani ni suala ambalo limetulia kwa sasa.
Naam.
Hii ni baada ya kumpata Sadio Mane kama ulivyosema, unaonekana sasa safu ya ushambuliaji iko sawa kabisa. Bayern wao wanasisitiza kwamba wako sawa kabisa, lakini safu ya ulinzi ndo wanajaribu kufanya usajili. Ukiangalia sasa Bayern ni timu ambayo kocha Julian Nagelsmann anaitengeneza upya kwa ajili ya siku za usoni, na ndio maana anafanya usajili wa wachezaji ambao bado wana muda mrefu wa kucheza. Nazungumzia umri, na ukimwangalia CR7 kama anavyofahamika ana umri wa miaka 37, na hakika sidhani kama timu kama vile Bayern kwa sasa inaweza ikamchukua, ikizingatiwa kwamba mshahara wake ni mnono sana. Na alafu kuna swala la mfumo wa uchezaji na filosofia ya timu, na hata hivi majuzi tulimsikia Oliver Kahn, huyu ni afisa mkuu mtendaji wa Bayern, akisema kwamba CR7 ni mchezaji mzuri lakini haingiliani na mfumo wa Bayern. Kwa hivyo hilo swala limeondolewa kabisa na kwa sasa halipo tena katika midomo ya mashabiki wa Bayern.
Tukisalia hapo kwa miamba wa Ujerumani Bayern, sakata la Roberto Lewandowski linaendeleaje?
kuhusu kuhama kwenda Barcelona ama klabu nyingine linaendelea ama sasa hivi amewasili kwenye mazoezi na maisha yanaendelea kama kawaida?
Lewandowski bado hajarejea mazoezini. Hii ni kwa sababu alicheza katika timu ya taifa na walicheza mechi hata baada ya kukamilika kwa msimu wa ligi. Kwa hivyo bado amepewa siku kadhaa za kupumzika, watarudi pamoja na wachezaji wengine ambao walishiriki mechi za kimataifa wiki ijayo, watarudi kikosini. Lakini bado suala la uhamisho wake ni kizungumkuti. Barcelona wiki iliyopita walitoa ofa nyingine ambayo haikufichuliwa ni kiasi cha euro ngapi, lakini rais wa Barcelona Joan Laporta alisema katika mahojiano kwamba wametoa ofa hiyo kwa kuelekea Bayern na wanatumai kwamba watapata majibu mazuri kutokea kwa klabu hiyo. Laporta hata alimshukuru Lewandowski kwa namna ambavyo anaonyesha nia ya kutaka kujiunga na Barcelona, na ujue hapo anamaanisha kwamba Lewandowski amezungumza wazi wazi kwamba hadithi yake, nikimnukuu, hadithi yake na Bayern Munich imekwisha.
Naam.
Hapo inamaanisha kwamba hataki tena kuendelea kucheza katika klabu hiyo na uhamisho wake ndio huenda ukawa ni suluhisho bora kwa timu zote mbili. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 bila shaka ana mwaka mmoja kwenye msimu wake, kwenye mkataba wake kabla ya kukamilika, na Bayern wanasisitiza kwamba lazima aukamilishe mkataba huo katika dimba la Allianz Arena.
Naam.
Mazungumzo kati ya pande zote mbili, anazungumzia Bayern na mchezaji wao Lewandowski, yalivunjika na kila upande unatoa sababu tofauti. Klabu inasema kwamba mchezaji alikataa ofa ambayo walimpa, lakini agent wake anasema Bayern hawakutoa ofa yoyote. Kwa hivyo ni swala ambalo bado liko pale pale, tutasubiri kuona wiki ijayo. Je, Lewandowski atarudi katika kambi ya mazoezi ya Bayern au Bayern watakubali ofa ambayo imetumwa na Barcelona?
Wanasema kwenye maisha kuna ndoto lazima uzitimize, kwa sababu Barcelona kwa sasa kuna ukata. Watu wengi wanashangaa Roberto anaenda kufanya nini, labda ilikuwa ni ndoto yake kuweza kuichezea klabu hiyo. Tunafahamu ligi ya Bundesliga ni moja ya ligi ambayo imekuwa ikitengeneza vipaji na kuuza katika baadhi ya klabu kubwa barani Ulaya. Ukiangalia Chelsea kina Timo Werner, Pulisic, wote wametoka katika ligi ya Bundesliga. Sasa msimu huu mpaka sasa nataka tusikie kwa Bruce Amani, kuna wachezaji gani wenye vipaji vitarajiwa katika siku za usoni kuweza kuishika barani Ulaya tayari wameanza kutolewa macho ama tayari washatupiwa ndoano na vigogo mbalimbali kutoka barani Ulaya?
Kweli Hosea, nadhani swali hili ni gumu kwa sasa kulijibu, lakini angalau kabla msimu kuanza tunaona ama kuna baadhi ya majina ambayo tunasubiri sana kuona yatakuwaje katika viwanja mbalimbali vya Bundesliga.
Naam. Maana tulisikia Bellingham anakwenda Liverpool.
Kwanza kabisa mimi binafsi nadhani kuna mchezaji huyu anaitwa Karim Adeyemi, huyu kinda wa Kijerumani mwenye umri wa miaka 20 na ni winga wa kulia ambaye amejiunga na Borussia Dortmund akitokea RB Salzburg.
Naam.
Ni mchezaji ambaye nadhani wengi wanasubiri sana kuona atafanyaje. Alafu kuna mwingine anaitwa Ryan Gravenberch ambaye ni kinda mwingine anatokea Uholanzi mwenye umri wa miaka 20 na yeye ni mchezaji kiungo, amejiunga na Bayern Munich akitokea Ajax Amsterdam. Huyo pia ni mchezaji ambaye tutatupia jicho kuona anafanyaje. Lakini mwingine pia watatu ambaye ninadhani ni vizuri tumtupie jicho ni Noussair Mazraoui. Ana umri wa miaka 24, huyo anatokea Morocco na ni beki wa kulia. Ametokea pia Ajax na amejiunga na mabingwa mara 10 mfululizo wa Bundesliga Bayern Munich. Hawa wachezaji watatu nadhani ni vizuri tukawaangalia tuone watafanyaje katika msimu ujao wa Bundesliga, ukilinganisha pia na wengine ambao walitamba katika msimu uliopita. Christopher Nkunku alikuwa mzuri sana, Moussa Diaby wa Leverkusen alikuwa mzuri sana, na pia Giovanni Reyna wa Borussia Dortmund. Kwa hivyo ni baadhi tu ya wachezaji ambao labda watafanya mambo katika Bundesliga.
Zimesalia siku chache tu kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka nchini Ujerumani, Bundesliga. Vipi homa ikoje kwa upande hasa wa klabu ambazo zinakwenda kushiriki, klabu mpya na zile klabu za siku zote?
Naam, maandalizi yanaendelea Hosea. Tayari timu zimeanza mazoezi kabla ya kuanza msimu, nyingine zilianza kitambo kidogo, lakini mwishoni mwa wiki hata tumeona Bayern wameanza rasmi kuyanao makali, hasa wachezaji ambao hawakuwa katika timu za kimataifa katika mechi zilizokamilika, na wale ambao walikuwa wanashiriki katika timu za kimataifa wameruhusiwa angalau kuendelea na likizo yao, lakini watarejea wiki ijayo kwa ajili ya maandalizi, na baada ya kurejea Bayern watasafiri kwenda Marekani kwa ajili ya ziara ya wiki moja ya kufanya maandalizi ya kabla ya msimu. Watacheza mechi kadhaa za kirafiki kabla ya kuanza kombe la Super Cup la Ujerumani, itakuwa ni Julai 30 dhidi ya RB Leipzig, mechi kali sana. Dortmund ilianza maandalizi yao mapema na juzi hata walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dynamo Dresden, walipata ushindi wa mabao 2-0. Kwa hivyo kocha Edin Terzic unaweza kuona kwamba tayari anaweka sawa kikosi kuanza kwa msimu. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea, timu zote zinafanya mazoezi ya msimu ya kabla kuanza msimu.
Na huku kwetu tunashuhudia katika ligi ya hapa nyumbani Tanzania pia kuna baadhi ya timu zinapanda zinakuwa zina usajili mkubwa unafanyika. Nataka tufahamu kwa Ujerumani, kwa hizi timu ambazo zimepanda, wamefanya usajili wote ambao umewashangaza watu ama sajili zao zinaendana na hadhi ya klabu zao mpaka hivi sasa?
Naam.
Bruce Amani.
Hosea, hizi timu mbili ambazo zimepanda daraja, nazungumzia Schalke 04 na Werder Bremen, hazijafanya usajili ambao umetikisa kusema kweli.
Naam.
Na inaeleweka. Timu hizi mbili kwa kweli ni miamba Ujerumani, si kwamba ni timu geni, ni miamba hapa Ujerumani.
Timu za muda mrefu kweli kweli.
Nikizungumzia Schalke kwa mfano, ni timu ambayo ilishushwa daraja, lakini watu walishangaa sana kwa sababu waliwahi kushinda taji la Bundesliga mara 7, wamepata mataji ya DFB Pokal matano, na hata washawahi kucheza nusu fainali ya mechi za Ulaya mwaka 2011, na hata wakamaliza wa pili katika Bundesliga mwaka 2018. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni timu kubwa. Walishuka kwa sababu ya uongozi mbaya, siasa za uwanjani, mabosi hawakuelewana, lakini sasa hivi nadhani wamerudi na wamejipanga vizuri kwa ajili ya msimu mpya. Safu ya ulinzi ilikuwa mbovu kwa kweli, tuseme ukweli, katika Bundesliga daraja la pili, lakini sasa hivi wanarudi wakiwa wamejaribu kujiimarisha katika ushambuliaji na hata ulinzi, kwa sababu wanafahamu kwamba kibarua cha kubaki katika Bundesliga sio mchezo. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Maya Yoshida, ana umri wa miaka 33, Mjapani huyu, amesaini na Schalke. Kwa hivyo ni mmoja wa wachezaji ambao bila shaka wataweza kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri. Ametokea Italia, Sampdoria. Tunafahamu Italia, safu za ulinzi katika Italia ni nzuri sana. Alafu kuna mchezaji anaitwa Ibrahima Cisse anatokea Rennes, alafu Amin Harit anatokea Marseille, amerudi pale katika Schalke.
Naam.
Kuna mwingine anaitwa Ozan Kabak ambaye alikuwa Norwich City. Ni miongoni tu mwa wachezaji ambao Schalke imewarejesha. Kimsingi ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamerudi katika timu hizo walikuwa wameondoka kwa mkopo, kwa hivyo wameitwa kwa sababu timu hizo ziliposhushwa daraja, wachezaji wakaona basi afadhali tukahamia kwingine angalau tupate uzoefu zaidi. Bremen pia ni timu ambayo inafahamika katika Bundesliga, lakini ilipowapoteza wachezaji kama vile Nuri Sahin na Davy Klaassen katika misimu ya karibuni, basi hali yao ikawa tete, na baada ya kurudi tena katika Bundesliga wanaonekana kuwa vizuri. Wamemrejesha nyumbani Niklas Stark. Huyu mchezaji alisaidia sana hata Berlin msimu uliopita, ana umri wa miaka 24, Mjerumani, alisaidia timu hiyo kuepuka kushushwa daraja. Alafu wamemleta pia Amos Pieper kutoka Arminia Bielefeld na pia wachezaji wengine ambao watasaidia katika safu ya ushambuliaji kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri kabisa. Oliver Burke ni mmoja wa wachezaji ambao wameletwa katika timu hiyo pia.
Naam, hiyo ni pasi ya masafa marefu kwelikweli kutoka kwa Bruce Amani akitujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ligi ya Bundesliga na upepo huu wa usajili. Bila shaka mtazamaji umeweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika kipindi cha usajili kwa ajili ya kujiimarisha na msimu mpya wa ligi kuu soka nchini Ujerumani. Mimi ni Hosea Mchopa, nilikuwa na mwenzangu Bruce Amani. Hii ni Bundesliga na DW. Tukutane wakati mwingine.